Tuliwafuata kule Bunju, walitukimbia nako. Sasa watuambie kiwanja gani wanachotaka tucheze nao, kwa sababu pale Benjamin Mkapa tumeambiwa ule uwanja usitumike kwa sababu ya AFCON. Si mnajua au hamjui? Si mnajua? Sasa watuambie tukacheze nao wapi? Popote mnawataka. Popote wao wachague uwanja. Sisi waliotutoka tarehe 8 tunawataka popote, na hatujakata tamaa. Wale siku zote tunakuwa tunaambia pale ni maskani kwetu, pale ni maskani kwetu, chochote tunahitaji muda wowote sisi tunachukua. Sasa watuambie kama alitoroka Benjamin Mkapa, wanataka tuche. Tumewafuata, ilikuwa Jumapili sio? Tuliwafuata Bunju, wakatutoroka wakaingia Chobingo. Watuambie tunataka tucheze nao uwanja gani? Lakini pia tuje leo bwana, mmejisikiaje burudani? Si mlikuwa mna familia tunacheza. Nataka niwaambie hii KO ya leo ilikuwa haiwahusu Coastal Union. Tulikuwa na shida nayo tarehe 8. Umenielewa? Hao sisi tunajua ugumu wa Coastal Union, anapocheza na Yanga anakuwa ni mpinzani kweli kweli. Umenielewa? Anakaza kweli kweli. Ila leo ameshindwa kukaza kwa sababu amekutana na nguvu ambayo imeshiba kweli kweli. Nguvu iliyokuwa bora. Umenielewa? Haijatumika tarehe 8, imekutana nayo kama ilivyo. Energy nzima imemshukia. Kwa maana ameshindwa kujitetea. Wao wanajitetea mbele ya Pacome Zouzoua. Tuna Kylian Mbappe unamjua?
Nani?
Max Nzengeli unamjua? Amewavuruga vuruga ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 goli ngapi? Huyo ndio Kylian Mbappe anaua kwa anacheka. Unanielewa? Sasa tunataka tuambie hivi, yeyote anayekuja safari hii, sisi ni watu ambao tumejeruhiwa, tuna hasira. Sisi hatuna shida na vile viingilio vya tarehe 8. Tuna shida kila tunayekutana naye uwanjani lazima tumjeruhi vibaya. Sasa hivi kila anayekuja awe CRDB Federation awe NBC, tuna hasira naye. Aliyesababisha hasira yupo huku, ambaye anakwepa kanuni. Twende maswali namna hiyo.
Kama mlikuwa vizuri, kwa nini tarehe 8 msicheze? Kwa nini mliwazuia? Nyinyi kwenye mazoezi kweli mlikuwa mnajipanga vizuri. Na mnafahamu kwamba mnaweza mkapata ushindi kwenye mechi. Kwa nini mwazuia siku ya mazoezi?
Nataka nikujibu namna hiyo. Hebu naomba leo nijibu vizuri tu na mifano mizuri. Huyu Coastal Union sana, leo tumecheza mechi hapa. Kanuni zinasema inatakiwa afanye angalau siku moja kwa muda husika wa mchezo. Jana silitakiwa afanye mazoezi hapa, alifanya. Coastal, ngoja. Ngoja, ngoja taratibu. Twende taratibu, twende taratibu. Naomba niwajibu, twende taratibu. Mchezo umechezwa saa ngapi? Kanuni inaelekeza ufanye mazoezi kwenye muda wa nini? Wa mechi, sio? Maana alitakiwa ingie saa ngapi? Na saa 10 watu ambao walikimbiza timu ndio wamekutana na mamlaka ya hali ya hewa. Mpaka mamlaka ya hali ya hewa ikajiweka. Walikutana wanaojifunga. Sio? Jana wamekutana wanaojifunga. Na wasi walijifunga. Wanao mamlaka ya hali ya hewa jana ilikuwepo hapa. Na Coastal Union walifanya mazoezi. Ngoja. Kwa kulingana na kanuni, kwa kufuata kanuni.
Kufanya saa 10 alifanya jioni.
Sasa tunataka tuambie Coastal Union sasa ilitakiwa katae kwamba na mimi jamani sijapata muda wa kufanya mazoezi. Sileti nini? Timu, lakini sameleta. Yeye ni nani? Benjamin Mkapa hapa juu. Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hakijui? Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hana imani nacho? Sasa nataka nikwambie, mimi nadhibitisha, nilikuwepo wakati wanakuja. Tunasikia kabisa sauti za mbuzi me me. Mimi sikuhesabu, zilikuwa nyingi. Umenielewa? Dako. Kwa hiyo alitaka wapige pale nani Benjamin Mkapa. Wapigie pale au vipi? Pale Benjamin Mkapa. Ngoja, naomba tuende taratibu. Nani aliyeogopa? Ngoja, sisi utaratibu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unatumika kwa ajili ya mpira, sio kwa kupeleka nini mbuzi. Sisi tulichokuwa tunakataa mbuzi, umenielewa? Mbuzi wanaenda kufanya nini?
Ndio maana tulisema hivi, mbuzi ziishie huku nje, wachezaji wafanyaje? Waingie ndani. Wao wakasema tunataka kuingia na mbuzi. Umenielewa? Kwa hiyo walikuwa wanatafuta sababu ya kuto kuleta timu tarehe 8, game isichezwe. Ile ilikuwa ni mipango ya Simba. Umenielewa? Tusipepese, tusifiche mambo. Simba walikuwa wanakwepa mchezo ule tarehe 8 usichezwe na Simba. Umeelewa? Kamara alikuwa majeruhi, Shamalala alikuwa majeruhi, Kapombe alikuwa majeruhi, huyu nani? Shabalala alikuwa majeruhi, Mpanzu mwenyewe alikuwa ameshajichokea. Umenielewa? Alikuwa amesema yuko kwenye mfungo. Kwa hiyo alivyochungulia, Stephane Aziz Ki yupo fiti, Pacome Zouzoua yuko fiti, Clement Mzize ndio siseme, Kylian Mbappe yupo pale. Wakajiuliza tukileta tunaenda kutafuta nini?